Remember, these are tapes that's made now that goes over the world.
Kumbuka, hizi ni kanda ambazo zinatengenezwa sasa ambazo zinaenda ulimwenguni kote.
Not only to Phoenix here, I'm speaking to half of the world at this time. Because we got a tape business that goes around the world.
Sio tu Phoenix hapa, inazungumzia nusu ya ulimwengu wakati huu, sababu tuna huduma ya kanda inayozunguka ulimwengu.
Remember, when I'm speaking, that goes around the world, see. And we got a tape set up around the world, and they take these messages back in the jungles and everywhere.
Kumbukeni, wakati nikihubiri, huo unazunguka ulimwenguni kote. Unaona? Nasi tuna huduma ya kanda kote ulimwenguni, na wanazipeleka jumbe hizi huko misituni na kila mahali.
He also said, where the carcass is, or the word, there in season the eagles will be gathered.
Yeye alisema pia, palipo na mzoga ama neno, hapo katika majira yake watakusanyika tai.
Nimeamua kuifuata njia ya Bwana, ya wachache wa Bwana waliodharauliwa. Nimeamua kuifuata njia ya Bwana, ya wachache wa Bwana waliodharauliwa. Njia ile ya kale ya mitume na manabii, ya wachache wa Bwana waliodharauliwa. Njia ya huduma ya kanda ipingwayo na wahudumu, ya wachache wa Bwana waliodharauliwa. Mapenzi makamilifu, njia ya Mungu ya wakati, ya wachache wa Bwana waliodharauliwa. Ya huduma ya kweli, ujumbe wa kweli, sauti ya Mungu iliyo kwenye kanda. Njia ya kubonyeza play inayowapita mamilioni, ya wachache wa Bwana waliodharauliwa. Njia pekee ya kweli ya kulipata lile ono, ya wachache wa Bwana waliodharauliwa. Ai wanakusanyika ile yubile ya bibi harusi, ya wachache wa Bwana waliodharauliwa.
Huduma ya kanda ni ya ulimwengu wote, kila mahali.
I think it's one way God has got scattered in the message back into the heathen lands, back in where it has to be translated.
Nafikiri ni njia moja aliyo nayo Mungu kusambaza ujumbe katika nchi za makafiri, kule ambako yabidi zitafsiriwe.
And in Germany and so forth, they got tapes that go to their congregations of hundreds and hundreds of people.
Na kule Ujerumani na kwingineko wanazo kanda zinazopelekwa katika makusanyiko yao na mamia na mamia ya watu.
I put little things in their ears and run it onto a tape.
Nao hutia vitu vidogo katika masikio yao na kuvichomeka katika kinasa sauti.
And just as I'm speaking, the minister stands there making the same expressions in the other languages and brings it out before hundreds.
Na jinsi tu ninavyozungumza, mhudumu husimama huko akizungumza vile vile na katika lugha zingine na kuleta mbele ya mamia ya watu.
And hundreds are being saved and healed just through the tapes going out across the world.
Na mamia ya watu wanaokolewa na kuponywa kupitia tu kanda zinazosambazwa kote ulimwenguni.
All in English, but being translated in many, many different languages and tribes around the world.
Zote katika Kiingereza, lakini zikitafsiriwa katika lugha nyingi nyingi sana za makabila kote ulimwenguni.
We hear from them back to the mail.
Wao wanatupasha habari kwa njia ya barua.
Hilo Wa wakati hawa wachache wa Bwana waliodharauliwa, waitwao watu wa kanda, wapingwao na huduma, nao ndio wachache wanaodharauliwa. Nahitaji sauti moja, sauti ya Mungu kwenye kanda. Nasema hapana, sitaki maelezo. Ni huduma ya Mungu imewapita wengi, ya wachache wa Bwana waliodharauliwa. Ndiyo hii ya Josefu, tai wanakusanyika, wachache wa Bwana waliodharauliwa. Uamsho wa mwisho wa imani ya kweli, wa sauti ya Bwana iliyokukamilisha. Kila sauti ya kweli ipo kwenye kweli, ya wachache wa Bwana waliodharauliwa. Nimerudi kwenye kanda, sauti ya William Branham, ya wachache wa Bwana waliodharauliwa.
Now, this is what I'm saying this morning is storing food. Storing food.
Sasa huku ni jambo linalonena asubuhi hii ni kuhifadhi chakula, kuhifadhi chakula,
so that you'll have something to eat.
Ili kwamba mpate kitu cha kula,
So that you'll have something to feast upon.
Ili kwamba mpate kitu cha kufanyia karamu.
Get it on your tape, set in the cool of the room.
Kiwekeni hicho kwenye kanda zenu, mkasiweke katika chumba chenye baridi.
Maybe when I'm long ways away, you'll still remember these things are true.
Wakati mrefu baada ya kuondoka kwangu, mngali mtakumbuka mambo haya ni kweli.
Sit in your room and listen. See?
Ketini chumbani mwenu ukasikiliza. Unaona?
The first thing you know, a tape drops into their house. That's God then.
Muda si muda, kanda inaangukia nyumbani mwao, imelenga penyewe basi.
If he's a sheep, he comes right with it. If he's a goat, he kicks the tape out.
Kama yeye ni kondoo, anakuja moja kwa moja nalo. Kama yeye ni mbuzi, anapiga hiyo kanda teke. Aha.
Njia ile ya Mikaya, kinyume cha manabii wote, kwenye ramani ya neno la nabii Eliya. Njia ile ya Yoshua aliyewaingiza Kanaani, kwenye neno la Musa kama lilivyokuwa. Itikisayo makanisa, Roho wa Bwana anaita kutoka kwa tatu sasa kwaendelea. Makanisa yamerukwa, watu wanashangaa, ahadi ya Bwana nayo imetimizwa. Hizi siku za sauti, someni Ufunuo 17, zile ngurumo saba ni sauti ya Mungu. Malaki 5:6 haisemi ni kundi, bali Eliya nabii neno mjia yeye. Chakula kilitunzwa, ni wakati wa kula, kwa kidole kimoja twajifanya tayari. Kweli hujitetea, uongo sivyo, ya wachache wa Bwana waliodharauliwa.
Oh, people, recognize the age that you're living in. Yeah. Look what's happened. Look what's promised. Recognize the day that you're living.
Lo, enyi watu, tambueni wakati mnaoishi. Angalieni jambo ambalo limetukia. Angalieni yale yaliyoahidiwa. Tambueni siku mnayoishi.
If the church denomination today could only recognize why they are being condemned and their members are fleeing from them, like Israel out of Egypt. If the denominations had only quit condemning those tapes and would listen to them.
Laiti kanisa la kimadhehebu leo lingalitambua tu ni kwa nini linahukumiwa na wafuasi wao wanawakimbia kama vile Israeli kutoka Misri. Laiti madhehebu yangaliacha kulaumu kanda hizo na wangezisikiliza.
You preacher, listen to this tape. You listen. If you'd only recognize the hour that you're living, if you'd only recognize the sign of the time, you'd see why the people are running from them denominations. The Spirit of the Lord calling.
Nawe mhubiri unayesikiliza kanda hii, sikiliza. Kama ungalitambua saa unayoishi, kama ungalitambua ishara ya wakati huo, ungeona ni kwa nini watu wanayakimbia hayo madhehebu. Roho wa Bwana anaita.
No man can come to me, said Jesus, except my Father draws him, and all that the Father has in past times given me will come.
Hakuna mtu awezaye kuja kwangu, alisema Yesu, asipovutwa na Baba yangu, na wote alio nao Baba katika nyakati zilizopita alionipa mimi watakuja.
How many of you preachers this morning, how many of you listen to my word on magnetic tape, are willing to go to Calvary this morning?
Ni wangapi wenu wahubiri asubuhi ya leo? Ni wangapi wenu mnaosikiliza asubuhi ya leo? Ni wangapi wenu mnaosikiliza neno langu kwenye kanda ya sumaku? Je, mko tayari kwenda Kalvari asubuhi ya leo?
Look what God did there for you. And forsake your denominational creeds and preach the gospel.
Kutazama yale Mungu aliyowafanyia kule, na mwachane na kanuni zenu za imani ya kidhehebu, mkaihubiri Injili.
Hallelujah! It's in your lap now. What are you going to do with it?
Haleluya! Ni juu yenu sasa, mtafanyaje nayo?
Injili ya kale, ibada za kanda za wachache wa Bwana waliodharauliwa. Njia ile ya Arabu hufanya nyumba kanisa, kupokea ujumbe na kuweka ishara. Hakujadhihirike lolote walilomwambia, alijiweka tayari akawa kanisa. Kuna tufani ijayo, ajafyagia yote, mahali salama ni sauti ya Mungu. Makanisa yatafungwa, hayo yote yatafungwa, ima urudi kwenye njia ya Mungu. Mungu wetu asifiwe, anayo njia ya kweli, sauti ya Mungu iliyo kwenye kanda. Ninabonyeza play wakati wowote, Agapao tableti, chakula kiganjani. Ni muungano wa kweli wa bibi harusi, maandiko ya kweli yamekwisha timizwa.
And today I indict this bunch of ordained ministers.
Na leo nashtaki kundi la wahudumu waliotawazwa
And their creeds and denominations they're crucifying to the people the very God that they claim that they love and serve.
Katika kanuni zao za imani na madhehebu wanamsulubisha kwa watu Mungu yule yule wanadai kwamba wanampenda na kumtumikia.
I indict these ministers in the name of the Lord Jesus.
Na washtaki hawa wahudumu katika jina la Bwana Yesu.
What shame!
Msalaba gani? Aibu gani?
It's a vindicated word, making fun of it, telling the people it's the devil, making something.
Yeye ni neno lililothibitishwa, kulifanyia mzaha, kuambia watu ni la shetani kufanya kitu fulani.
He said they call in the holy works of God an unclean spirit doing it.
Kiitwe yalisema wanaziita kazi takatifu za Mungu kuwa zinafanywa na pepo mchafu.
No forgiveness for it.
Hakuna msamaha kwa hayo.
Making shame of His word, trying to expose it
Lifedheli neno lake dhahiri
and call it a fake or fanaticism.
na kuliita uongo au kurukwa na akili.
Don't go to it. Don't attend that meeting.
Usiliendee, usihudhurie mikutano hiyo.
I say it on this tape and for this audience, I say this under the inspiration of the Holy Ghost.
Nasema kwa kanda hii na kwa wasikilizaji hawa, nasema hili chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu.
Who's on the Lord's side? Let him come under this word.
Nani aliye upande wa Chini ya neno hili.
God will surely bring this wicked Christ denying, Christ rejecting generation into judgment for blasphemy the crucifixion of His identified word.
Hakika Mungu ataleta hiki kizazi kiovu kikataa Kristo, kinakana Kristo hukumuni kwa kukufuru kule kusulubishwa kwa neno lake lililothibitishwa.
They're coming to the judgment I indict.
Na kuja hukumuni na kushtaki.
Who's on the Lord's side? Said Moses, let him come unto me.
Nani aliye upande wa Bwana? Musa aliuliza, na aje kwangu.
When the pillar of fire hanging there is an evidence.
Hali ile nguzo ya moto ikining'inia hapo kama shahidi.
Who's on the Lord's side?
Ni nani aliye upande wa Bwana?
Let him take up the word. Deny his creed. Follow Jesus Christ daily.
Na alichukua neno na kana kanuni zake za imani na kufuata Yesu Kristo kila siku.
And I'll meet you in the morning.
Na nitakutana nawe asubuhi.
Wa Bwana waliodharauliwa. Nimeamua kuifuata njia ya Bwana, ya wachache wa Bwana waliodharauliwa. Nimeamua kuifuata njia ya Bwana, ya wachache wa Bwana waliodharauliwa. Nimeamua kuifuata njia ya Bwana, ya wachache wa Bwana.